Ndugu zangu, Mwalimu Nyerere, Mkapa, Mwinyi pamoja na viongozi mbalimbali tuliokuwa tunafanya kazi pamoja Tanzania. Nimewaiteni hapa, kuna ugeni hapa mbinguni. Wakati nikiwa pale getini nazungumza na malaika, nikamwona Job Ndugai ambaye amekuwa spika wa bunge toka 2015, naye anaingia. Nikamuuliza vipi huko Tanzania? Akasema huko uchaguzi umepamba moto kweli. Na akanieleza ya kwamba bado michakato inaendelea. Akasema yeye alikuwa ameshapita katika kura za maoni, kwa hiyo kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kurudi bungeni, lakini kwa sababu Mungu ndiye anayepanga, ameamua kumleta mahali tuliko sisi. Kwa hiyo Job Ndugai, karibu sana hapa mbinguni. Mkapa ametoka kidogo kutokana na jinsi alivyokuwa, yeye ni bouncer wako na kina Samsoni aliyekuwa mume wake na Delila wako mazoezini. Kwa ni kukaribisha hapa mbinguni, ni mahali patakatifu. Nafikiri wewe utakuwa katika sekretarieti yetu. Mimi nilikueleza na nilitoa klipu ya kwamba nilipokufa nikaja huku, nilirudia kazi yangu ya uwaziri wa ujenzi. Barabara ziko, barabara za kwenda peponi zipo, barabara pia za kwenda motoni ziko, na zinaendelea kuzitengeneza. Kwa hiyo mimi niwaeleze ndugu zangu, wale ambao bado wako hai wamtangulize Mungu mbele, ili watakapokufa waje mahali tulipo sisi. Job Ndugai, umekuwa spika wa bunge miaka mingi toka 2015. Mimi nakuelewa, ni mchapakazi kweli. Sielewi nani atakayeziba pengo, lakini kwa sababu Tulia yuko na yeye ameshapita katika kura za maoni, huenda anaweza akawekwa na wengine pia. Amenieleza mambo mengi, lakini pia akanieleza kuhusu Doto Biteko niliyemwacha mimi akiwa waziri wa madini. Akaniambia ya kwamba yeye alishakuwa ni naibu waziri mkuu kwa muda mrefu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuja kuacha baada ya kuvunjwa baraza la mawaziri hivi karibuni kwa ajili ya uchaguzi. Kanieleza mambo mengi. Kaniambia pia kwamba John Komba alipokufa, wasanii wanaoongoza wako wasanii wa Bongo Flava. Mimi nilijua nyimbo za chama zinaimbwa na Toti. Tanzania wenzangu, mtangulizeni Mungu mbele. Hayo ndiyo yangu ya kuwaeleza. Mungu yupo. Mimi nimemshuhudia kwa macho yangu, maana ndiko niliko, ili mnapokufa mje mahali tuliko sisi. Akanieleza pia mwanangu Jessica Magufuli naye yupo, ameshawania ubunge, lakini mimi kama ningelikuweko, aha, karibu sana Job Ndugai, ila huku hakuna bunge kwamba tutakuteua wewe uwe spika wa bunge, haiwezekani. Wako malaika huku na wengine utaweza kuwaona. Asante sana.